Naitwa Dr. Wonanji Vivian Timothy, ni mganga mkuu wa mkoa wa Arusha. Leo hii kama ambavyo mmeona, tulikuwa tunafanya maadhimisho ya siku ya kisukari duniani ambayo ni tarehe 14 mwezi wa 11 2017, na kama ambavyo mmeona kauli mbiu ni kwamba kisukari na kina mama juu ya afya bora ya baadaye. Ni kwamba kama mkoa wetu wa Arusha, kilichotupelekea hasa kuweza kufanya maadhimisho katika ngazi ya mkoa ni zile takwimu zetu ambazo tumeweza kuziona baada ya kufanya kuzichakata taarifa hizi za kuanzia Januari mpaka mwezi Juni. Niliona kwamba magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kisukari pamoja na magonjwa ya moyo kwamba yamekuwa yakiongoza takribani asilimia 63 ya wagonjwa ambao tumewapokea katika kipindi hicho husika walikuwa na magonjwa haya ya kuambukiza yasiyoambukiza, na vifo asilimia 47 ya vifo ambavyo vimetokea katika kipindi hiki cha Januari mpaka Juni 2017 vimesababishwa na magonjwa yasiyoambukiza. Hivyo tukaona kwamba kwa kufanya maadhimisho haya iwe ni kama chachu ya kuweza kuhamasisha jamii, kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza inawezekana kabisa yakaepukika kama jamii wakazingatia, kama ambavyo nimesema, zile kula vyakula vizuri, kufanya mazoezi, kuto kutumia pombe kuliko yani ulevi uliopindukia na kuto kutumia nini tumbaku, inawezekana kabisa. Lakini kwa wale ambao tayari wana matatizo kwa mfano kama ugonjwa wa kisukari, mmeona vijana ambao walikuwa wana aina ya kwanza ya kisukari ambao wameweza kuform mpaka alliance kwa sababu tumeweza kuhamasisha kwa pale Mount Meru na sasa hivi wamefika kama 117. Lakini namna gani ambapo tumejipanga ni kwamba tumeona tutumie siku mbili hizi, yani leo tarehe 14 kwamba kuhamasisha umma, lakini vile vile tuwape fursa wana Arusha ili waweze kuweza kupimwa afya zao na waweze kujulikana, kama ambavyo unaona kwenye takwimu zetu zinaonyesha katika kila wagonjwa 100 ambao tunaona wagonjwa 9 wana kisukari, na kati yao ni watatu mpaka wanne ambao wanajitambua na wanajua hali zao kwamba wana magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hivyo tunatoa fursa kwa siku mbili hizi na huduma hizi kwa hapa jiji letu la Arusha zitakuwa zikitolewa hapa makumbusho ya Azimio la Arusha, lakini vile vile kituo chetu cha Levolosi pale tumeweka kambi, lakini vile vile Mount Meru hospitali tutaendelea kutoa huduma hizi bure kabisa, na kituo cha ABC Arusha City Center tutaendelea kutoa. Lakini namna gani tumejipanga ni kwamba kuna vituo vyetu vyote vya afya tumeviwezesha kwamba viweze kutoa huduma hizi kama endelevu, lakini vile vile tutaendelea kutoa elimu katika vyombo vyetu vya kama radio zetu. Tayari pale Radio Safina wametupa muda wa kuweza kuelimisha jamii. Triple A tumepata muda kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 kuweza kuelimisha jamii. Lakini mbali ya hapo pia tumejipanga kwamba kwa sababu tunaangalia katika mazingira yetu kama ni namna gani tunaweza tukabadilisha Arusha, tutakuwa kama ni role model. Kwanza kuangalia zile open space. Tumeshaanza majadiliano na tumeshapeleka maombi kwenye jiji letu pale, tuangalie ni namna gani zile open space tunaweza tukaziconvert kama ni maeneo ambayo tunaweza tukaanza mazoezi. Lakini mbali ya hapo pia tumeshatafuta, kuna wadau ambao tunao, tuko kwenye hatua za awali kuangalia ni namna gani tutafanya huduma hizi kama huduma tembezi kwenda kule ambako jamii wapo. Na vile vile kwa mwezi, sitaongea sana, kwa mwezi wa pili kwenye saratani ambao ni moja ya magonjwa yasiyoambukiza, tutaandaa kampeni kubwa ambayo itatufanya twende mpaka katika zile wilaya zetu, tukianza Ngorongoro tutafika kule Longido, Monduli, Meru pamoja na Arusha DC na jiji pia tutafika kule kwa ajili ya kuweza kuhamasisha jamii ili waweze kupimwa, na pale watakapotambulika wana matatizo ili waweze kutafuta zile huduma mapema zaidi, kwa sababu tunajua kama mtu akichelewa kupata tiba madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo maana kama timu ya mkoa, timu za halmashauri tumejipanga kwa namna hiyo kwamba kuweza kuelimisha umma ili kwamba umma wakawe tayari kuweza kutafuta hizi huduma na waweze kupata kupimwa na kuweza kutibiwa pale ambapo inatakiwa kuweza kutibiwa. Na katika zoezi hili ambalo litakuwa linafanyika hapa ni kwamba tutakuwa tunajaribu kuangalia wale ambao watakuwa na vile vya aidha uzito wao umezidi zaidi, tutatoa ushauri, na sana wale ambao tayari wako kwenye dawa tutaendelea kutoa elimu, na vile vile tutakuwa tuna rufaa, kwa sababu tayari nimesema tuna kliniki zetu kama 7 ambazo zipo hapa jijini, tutakuwa tunawapeleka kwenye maeneo kwa ajili ya kuweza kupata elimu zaidi. Hayo ni mafupi ambayo naweza nikawa. Maana kama nilivyosema kwamba tunachofanya, kwa mfano wale ambao watakuwa wanahitaji vipimo vya zaidi, Na ndio maana nikasema zaidi tunakwenda tunavijengea uwezo vituo vyetu vya afya vya serikali, kwa sababu tunajua kwa vituo vyetu vya afya vya serikali tunaweza kwa sababu tayari tumejipanga, tumeshapata vipimo vya kutosha tu, na natumini wananchi wetu watakwenda na watapata nini? Watapata zile huduma kule kwenye hivyo vituo vyetu vya serikali. Tumejikita zaidi.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Rose Haines Mende, ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza mkoa wa Arusha. Kama mnavyoona siku ya leo tumefanya maadhimisho ya siku ya kisukari duniani. Na ugonjwa wa kisukari ni tatizo kwa duniani kote, lakini hasa hasa katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Na kama pia tulivyoongea kwa tafiti zilizofanyika mwaka 2008, kati ya vifo milioni 57 duniani vilivyotokea, asilimia 63 vilisababishwa na magonjwa haya yasiyoambukiza. Lakini tunaona katika vifo hivi watu wengi wanakufa katika umri mdogo, maana yake kwamba wanakufa katika umri chini ya miaka 70. Na kwa mkoa wa Arusha tumeona pia takwimu tulizonazo, tunaona kwamba kuna tatizo na tumekuwa tunafanya kampeni mbalimbali, tunahamasisha jamii, tunafanya pia upimaji. Na tumeona watu wengi wako katika athari ya kupata magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kisukari. Na baadhi ya takwimu hizo tumeona kwamba watu wengi wana uzito uliozidi. Na katika jamii yetu tunaona kati ya asilimia 25 mpaka 40 wana uzito uliozidi. Kwa hiyo nipende tu kutoa rai yangu kwa Watanzania na jamii nzima ya Arusha, tupende kucheki afya zetu mara kwa mara na kuzingatia ushauri wa wataalamu wa afya. Na kwa wagonjwa basi tuzingatie matibabu sahihi, kwa sababu pia tumeona changamoto mbalimbali. Tumeona kuna tatizo la imani potofu, watu wengi bado hawaamini au hawana elimu ya kutosha kuhusu ugonjwa huu wa kisukari. Kwa hiyo ni muhimu wakazingatia ushauri ule ambao tunawapatia au wanaopatiwa na wataalamu wa afya. Ninapenda kushukuru kwa maswali hayo. Ninaweza kusema kwamba ni kweli siku zilizopita tulikuwa tumezoea kwamba ugonjwa wa kisukari upo kwa watu ambao umri kidogo umesogea, lakini vile vile ninaweza kusema tulikuwa tuna changamoto ya takwimu, na vile vile inawezekana katika utendaji bado tulikuwa hatujawaibua watoto, japo naweza kusema kwamba ugonjwa huu unaendelea kuongezeka kutokana na mitindo yetu ya kimaisha. Mfano, watu wengi hatujazoea kufanya mazoezi, ulaji usiofaa, matumizi ya sigara na tumbaku, pamoja na kunywa pombe kupita kiasi. Kwa upande wa watoto, labda inawezekana pia ikawa inachangiwa na mambo mbalimbali ambayo yako katika mazingira yetu. Ambalo unauliza kuhusu unene uliozidi pia ni tatizo, na labda nipende pia kutoa rai kwamba tunapaswa kufanya mazoezi na bado tunahitaji kula vizuri ili kuweza kuwa na miili ambayo ina uzito ambao hauzidi.